Haleluya. Mungu asifiwe, Yesu asifiwe. Tumepata nafasi ya kuendelea tena kutokea kwenye mfululizo wa darasa letu la uponyaji wa moyo uliochoka, na tutajifunza siku ya leo sababu za moyo kuchoka. Kwa nini kujisikia hali ya kuchoka ndani ya moyo wako? Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Yesu atauisha moyo wako kutokea kwenye haya tutakayojifunza, na utapata uelekeo wa nguvu kutokea kwenye hilo eneo. Well, zipo sababu nyingi na tutajifunza sababu moja baada ya nyingine ndani ya mfululizo hili darasa. Lakini sababu ya kwanza kabisa tutajifunza kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 16, na kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 2, ambapo sababu yetu ya kwanza ya moyo kuchoka ni watu, aina ya watu wanaokuzunguka. Aina ya watu wanaokuzunguka. Naomba nisome haya maandiko. Wafalme wa kwanza 11 mstari wa 2 nasema, na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu. Kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Alafu kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 16 anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nilikuwa natamani uone moja ya sababu kwa nini moyo wako kuchoka. Nguvu ya moyo wako, tumejifunza moyo inamaanisha nafsi. Nafsi yako kwa maana eneo la fikra zako, mawazo yako, nia yako, akili yako. Hayo maeneo ya nafsi yako yanategemeana na watu wanaokuzunguka. Ubora na uimara wa nafsi yako, ubora na uimara wa utu wako wa ndani unategemeana na vile ulivyojizungushia. Watu uliojizungushia kwenye maisha yako. Biblia inasema yeye ajitafutiaye ajipatiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Jambo la kwanza ni aina ya watu wanaokuzunguka, lakini kwenye aina ya watu wanaokuzunguka na idadi ya watu wanaokuzunguka. Ninaomba niseme hili jambo, mtu wa Mungu, wanaokuzunguka ni ama wakujenge ama wakuharibu, ni ama wakuimarishe ama wakudhoofishe. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako wanachota sehemu ya nguvu yako, wanachota sehemu. Kuna watu ambao wamekuja specifically, wamekuja kuchota, wamekuona wewe kama chanzo kizuri cha kuendelea kwako, wamekuona kama chanzo kizuri cha kuinuka kwao, wamekuona kama chanzo kizuri. Wewe unaona wamekuja kama marafiki, ila wao wamekuja kimkakati. Hakuna mtu anayekusogelea bila sababu. Kuna mtu anakusogelea akiwa anajua nikikaa karibu na huyu mtu maisha yangu yamebadilika, nikikaa karibu na huyu mtu nimepata kazi, nikikaa karibu na huyu mtu ndoa yangu imepona, nikikaa karibu na mtu biashara yangu imeendelea mbele, nitafika mbali sana. Wewe ndo unaona kwamba hawa watu wamenipenda, wamependa. Na unajua niseme hili jambo, mtu wa Bwana Yesu, kuna watu ambao hawakukaribii sio kwa sababu ya vile unavyoonekana uso wako. Kweli uso unaweza ukawavutia, ila baada ya muda content iliyoko ndani ya moyo wako ndio inawavuta. Ulichokibeba, ulichokishikilia. Kuna mahali unachoka sio kwa sababu umekabiliwa na nguvu za giza. Kuna mahali unachoka kwa sababu umezimimina nguvu nyingi. Kwa unabidi urudi nyuma tena kuzikusanya upya na kuzitoa. Na lazima ili uwe na uwezo wa kuendelea mbele, lazima ujifunze aina ya watu wanaokuja kwako kwa lengo la kusaidika, kwa lengo la kuinuka. Na hawa watu hawajaletwa na shetani, wameletwa na Mungu. Kuna watu Mungu anawainua kwenye maisha yako, ila kwa kuinuka kwako wao ndo wainuke.
Kwa kuinuka kwako wao ndo waendelee mbele. Kuna watu Mungu atakuinulia kwenye maisha, watakuja na mabakuli ya kuchotea maji kwako, watakuja na matarajio, na mtu wa Mungu watashangaa ukiwa unawaambia kwamba eti huna. Watashangaa sana. Ukisoma Biblia unaona kuna mtu mmoja ameona mtoto wake wamemwombea wanafunzi wamemwombea vizuri, hajapona. Alafu wanashangaa hao watu wanatembeaje na Yesu na haponi. Wao ndio wanafunzi wanasema hivi, unaelewa kazi tunayofanya hapa na hajapona kweli? Alafu wanaenda kusema kwa Yesu. Inavyoonekana ni kama walikuwa hawajamwambia Yesu, kwa sababu yule mtu anafika kwa anasema wanafunzi wako wamekuja kumwombea hajapona. Alafu Yesu anaanza kuzungumza nao pale mbele yao. Sasa kama hata Yesu asingeweza kuponya, angesema na Yesu tena hawezi kuponya. Sisi tunajua wewe ndio unazo nguvu za kuponya. Kuna muda hadi watu watashangaa. Kuna mtu mwingine atakuja kwako. Of course inahitaji kujifunza na namna ya kuhusiana nao, kwa sababu sio pia kwamba kwa sababu wamekutarajia inabidi utoe tu, utoe tu. Pia ina hekima ya kuhusiana nao na hekima ya kutoa kwao. Ila cha muhimu nilikuwa nataka ufahamu, kuna watu wamekukaribia na watakupongeza na watakusifu kwa sababu tu una vitu. Usiwachukulie ukaona wanadamu watakuwa karibu na wewe kwa sababu una vitu. Ndio Mungu, kuna watu wamewaweka kwenye maisha yako, sio shetani. Mungu kuna watu wamewaweka kwenye maisha yako ili uwajenge, ili uwe msaada kwao. Kuna matunda Mungu atayazalisha kwenye maisha yako ili yawasaidie wao. Kuna uelekeo Mungu atawainua watu. Sasa jamani, kimbilieni kwa Godlisten. Jamani, kimbilieni kwa Deborah, kimbilieni kwa Jackson, kimbilieni kwa fulani, kimbilieni kwa sababu gani? Anao msaada wenu. Kuna mahali mtaomba, naomba niseme hichi kitu. Hata maombi unayoyaomba, Baba, unafunga maombi siku 7, utajibiwa kutoka mbinguni kwamba hela itashuka kutoka mbinguni, kazi itashuka kutoka mbinguni, biashara itashuka kutoka mbinguni. Kuna mwamba mmoja anatembea na hivyo vitu huku duniani. Kuna mtu mmoja anazunguka na hivyo vitu huku duniani. Mungu anakukutanisha naye ili uwe msaada, upate msaada kwake na wewe msaada kwa wengine. Vitu vyovyote, ndio maana Mungu, Biblia inatutaja kama mawakili wa siri za Mungu, mawakili wa vitu vya Mungu, mawakili, hata chochote ulichofanikishwa nacho sio kwa ajili yako mwenyewe. Mungu hajatupatia kiubinafsi. Kuna mahali atakupa mkate wa nyumba yako na kuna mahali atakupa mkate wa kuwapatia wengine. Sasa ni muhimu katika hiyo aina ya watu ambao wanakusogelea, mmoja kwa kusudi la afya ya moyo wako, jua kina nani wanakukaribia kwa lengo la mkate. Kuna mahali Yesu alikuwa anamfuata. Yesu anajua amekuja, sasa mnanyia mjaja kusikiliza neno. Nyie mmekuja kwa sababu ya njaa. Ule mkate wa jana mlishiba. Mlifurahia ule mkate wa jana. Kwa hiyo inabidi leo tena tuone namna ya kuwapatia. Nyie ndio mnataka kitu cha namna hiyo. Mnataka leo tena tufanye kitu cha namna hiyo. Angalia maisha ya Ayubu, muda ukipata muda wako, tenga muda wako, soma kitabu cha Ayubu, utaona Ayubu alikuwa na mali nyingi sana. Angalia alivyokuwa na mali, alikuwa na ngamia, utasikia ngamia mia ngapi, elfu ngapi, ng'ombe elfu, wanyama maelfu. Utasikia na sasa kama unasikia wanyama 2000, 5000, unasikia wanyama 700, ujue wafanyakazi wake sio mmoja, ni wengi. Alafu sio tu wafanyakazi, wafanyabiashara wanaohusiana na yeye pia ni wengi, kwa sababu rasilimali ni nyingi. Kwa hiyo wanaozihitaji pia watakuwa ni wengi, hata kwa mmoja watakuwa ni wengi. Angalia ile cycle ya Ayubu alipokutana na changamoto, humoni aliyebaki hata mmoja isipokuwa marafiki wanne, ambao nao marafiki wanne watatu, ukisoma Biblia vizuri unagundua kile kitabu cha Ayubu wamekuja kumsemanga. Sasa, mwamba vipi yamekukuta? Sisi tulikuwa tunajua utapata shida, sisi tulikuwa tunajua utaangamia, sisi tulikuwa tunajua hautafika mbali. Wewe rudi kwa Mungu, tubu. Hadi aina ya maneno walikuwa, haya maneno walikuwa wapi kumwambia Ayubu siku zote? Walikuwa ni marafiki zake, walikuwa ni watu wake, ila wakati wa shida yake, wakati wa tabu yake, angalia watu wameondoka. Angalia walioondoka, sio shetani kwamba anasema hao walikuwa ni majini, kwa hiyo sasa Mungu amewaondoa.
Mahali pengine nguvu zikikuishia, watu wanaondoka. Ishara mojawapo ya nguvu ni aina ya watu wanaokukaribia. Ishara mojawapo ya nguvu ni watu wanaokukimbilia. Unapoona watu wanakukimbilia kwa wingi, nguvu zako zimeongezeka. Wamepata mahali pa kukimbilia, wamepata matumaini, wameona oh, tusikimbilie kule, tumfuate fulani. Oh, kuna wengine hata wanaweza wasione, hili jambo fulani analo, anaweza akanisikiliza, anaweza akanijibu, anaweza akanisaidia. Na kuna watu Mungu anakuinulia wa namna hiyo. Kuna watu Mungu anakuinulia ambao wana uhitaji. Lazima ujifunze namna ya kuhusiana nao. Sasa kitu cha muhimu nilikuwa nataka uelewe, kuna mahali unachoka ndani ya moyo wako kwa sababu ya kundi la watu lililokuzunguka, ama waliokuzunguka umejikuta una muda mwingi wa kutoa kuliko kujijenga. Mtego mmojawapo wa utendaji kazi, mtego mmojawapo wa huduma, mtego mmojawapo wa eneo lolote la maisha, amani kwenye ndoa, amani kwenye biashara, amani kwenye kazi, eneo lolote la maisha, mtego mmojawapo ni kujikuta una muda mwingi wa kufanya kuliko muda wa kujijenga. Lazima uwe na chumba cha ndani cha sirini cha kujijenga. Kujenga nini? Soma kitabu cha Timotheo. Kujenga usemi wako, kujenga namna yako ya kufikiri, namna yako ya kusoma, usomaji. Kuna vyumba huwa tunavipoteza watu wa Bwana Yesu tunapoanza kupata kazi. Jiulize, mara ya mwisho kusoma vitabu ni lini? Kuna mwingine kweli hiyo neema ana, ila unajigundua unasoma kitabu mara moja kwa miezi 5. Au mwingine hata kusikiliza mafundisho asikilizi tena. Baada ya hela kusoma, amekutana na kazi, amekutana na biashara, amekutana na aina fulani ya mafanikio, mambo yamemwendea vizuri, muda wa kuomba haupo tena. Sasa mtumishi wa Mungu, hivyo unajua mambo yamebana, tenda ni nyingi, yaani unajua hadi unashangaa. Mtu wa Mungu, hiyo ni namna ya kufa. Unaelekea kuchoka moyoni, unaelekea, na kadiri nguvu zako zinavyopungua, uwezo wako wa kuvimanage, kuvitunza ulivyo navyo vinapungua. Wakati ambapo hatuna vitu, huwa tuna nguvu nyingi sana za kujikusanya kufanya mambo, ila tunapoanza kuvimiliki vitu, mtego mkubwa. Kasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6. Ni ama upende mali ama umpende Mungu. Anasema hamwezi kumtumikia mabwana wawili, ni ama umpende mmoja ama umchukie mwingine, umpe mwingine kipaumbele, mwingine umdharau. Halafu mimi nilijua atasema kumtumikia, kumpenda Mungu na shetani. Sasa huwezi kumtumikia Mungu na mali. Kuna bwana anaitwa mali ambaye nyuma yake shetani ameorganize mfumo wa utendaji wake. Mali inakuwa mtego kwako inapokaa kwenye nafasi ya kwanza kwenye maisha yako badala ya Mungu. Chochote unachokimiliki kikikaa kwenye nafasi ya kwanza badala ya Mungu kinageuka kuwa mtego kwako. Na kinakuwa mtego kwa namna gani? Kwa sababu kinakukosesha chumba cha kujijenga. Wengi unajikuta mara nyingi unachoka kwenye safari, unachoka kwenye biashara, unachoka kwenye eneo la kazi yako, kwa sababu una muda wa kufikiri, una muda wa kusoma, una muda wa kuomba, huna hata chumba cha kupata ushauri, kwa sababu mali zimekudanganya. Udanganyifu wa mali, udanganyifu vimekutazamisha, umefika. Mwingine anaamini akipata mali, akipata fedha, akipata alichokipata, Mungu sasa amenifanikisha ili ashindane, ili awanyamazishe maadui zangu. Mungu afanye vitu vya namna hiyo. Ni kweli kwenye hayo mafanikio maadui zako watanyamaza, ila lengo la kwanza la Mungu ni utukufu wa jina lake. Na ukielewa hivyo ndio utagundua unahitaji bado kukaa mezani pa Bwana, bado kujichimbia, bado kujifungia chumbani kuomba. Mungu nisaidie, kesho nina safari nyingine. Mungu nisaidie. Nikuulize swali, ukiwa kama Yesu leo unakutana na watu 10,000, hivi usiku utaamka tena kuomba? Usiku utaamka tena kuomba? Unakutana na influential people, watu ambao ni mashuhuri, watu ambao wana ushawishi kwenye ulimwengu. Unapokutana na watu wa namna hiyo, ukiamka si usiku mzima utakuwa unakesha, unaangalia unavaje. Chumba cha maombi kitakuwepo.
Ni sehemu mojawapo ya ukuaji kujua namna ya kuhusiana na kundi la watu wanaokuzunguka. Nimekwambia la kwanza, kuna kundi ambalo linakuzunguka lenye uhitaji, na hilo ni Mungu kabisa anakuletea, ama ni ndugu zako. Sasa ni lazima ujue namna ya kwenda nao kwa mipaka na kwa kiasi, kwa namna ambayo bado utakuwa na nguvu za kuendelea mbele.